Mechi ya leo umezungumzaje?
Kwa mechi ya leo nashukuru kuona kwanza Mungu amesaidia, hakuna mwenye ameumia. Mechi ilikuwa nzuri na ametusaidia Mungu na tukatoka na ushindi.
Na sababu ya ushindi wenu ni nini hasa? Mmewawini nini Taifa Stars?
Bo, Taifa Stars sio timu mbaya. Taifa Stars ilikuwa ni timu nzuri, lakini tulicheza leo kwa kupata kadi nyekundu tu na sisi ndio tukawa profit tukawafunga gubao hiyo.
Kwa hiyo kadi nyekundu ndio ilikuwa sababu ya nyinyi kushinda siku ya leo.
Ya, na kweli hata kipindi cha pili tulikuwa tumekuja tuna focus na kutafuta goli.
Nimekuona umecheza Tanzania kwa kipindi kirefu na leo umerudi tena kwa mara nyingine. Labda umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kama vile nimerudi nyumbani. Yaani hapa ni nyumbani kabisa.
Wakuambia urudi tena tu hapa.
Ndio maana nakwambia hapa ni nyumbani. Yaani muda wote naweza nikarudi. Hapa ni nyumbani. Kwa saa hizi niko Burundi, nacheza kwa timu ya Burundi inaitwa Msongati. Itacheza Confederation mwaka huu. Yeah.
Na labda klabu za Tanzania zikikuhitaji.
Sema?
Klabu za Tanzania zikikuhitaji.
Nini?
Klabu za Tanzania zikikuhitaji.
Haina shida, mimi naongea nao, nazungumza nao, haina shida.
Mkataba umefungwa na mkataba.
Mkataba haunifungi hata kidogo. Muda wote mimi timu yote inanihitaji mimi naongea nayo, haina shida.
Umemisi nini Tanzania?
Nimemisi tu nchi yote tu yani kwa pamoja na misi tu Tanzania, sababu hapa nimependa sana ni nyumbani.
Kitu gani hasa kilikuwa kinakufurahisha ukiwa Tanzania?
Timu za hapa, timu nzuri na zinalipa vizuri. Ya, ndio chenye kinanifurahisha.
Kwa maslahi.
Na?
Maslahi, pesa.
Ya, pesa, yani hata Tanzania kwa vitu vyao vyote jinsi wanavyoishi na watu, wanajua kuishi na watu. Ya yote napenda vitu.
Katika maisha yako yote uliocheza Simba, kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukumbuke Simba?
Bo, kitu kinanifurahisha kwanza ni kurudi kucheza, naweza karudi kusema kurudi kucheza Simba. Simba ni timu nzuri. Simba nimejikuta kama niko familia yangu ya nyumbani kama. Ndio maana nilikuwa najisikia niko nafurahi sana wakati niko Simba.
Asante.
Asante.